Habari, karibu tena kwenye chaneli yetu, na kama ndo mara yako ya kwanza, tafadhali subscribe kwa kubonyeza kitufe chekundu, lakini vile vile usisahau kubonyeza kikengele ili kuweza kupata taarifa kila tunapoposti video mpya. Kumbuka tu tunaposti video mpya kila Jumanne, kila Alhamis na Jumamosi. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonyeza kikengele. Na leo tunaenda kupika mkate mtamu sana, mkate wa chocolate. Ni mkate mtamu mtamu sana kwa design ya tofauti. Ungana nasi mwanzo mpaka mwisho. Utahitaji maziwa mils 170, maziwa ya vuguvugu, lakini utahitaji sukari vijiko viwili vya chakula pamoja na hamira vijiko viwili vya chai. Utavitia vyote katika maziwa yako kisha utaanza kuyachanganya. Na maziwa yanasisitiza yawe ya vuguvugu. Utahitaji yai moja, utahitaji Blue Band melted butter vijiko viwili vya chakula, lakini utahitaji mafuta ya kupikia vijiko viwili vya chakula. Utahitaji na vanila, kama una vanila ya unga sawa, lakini hapa nimetumia vanila ya maji kijiko kimoja cha chai. Na utahitaji vinegar, white vinegar, au kama hauna utatumia limao au ndimu. Utakamua kijiko kimoja cha chai. Utavichanganya vyote kisha utaendelea kuchanganya kwenye ule mchanganyiko wako wa majimaji. Na utachanganya mpaka uhakikishe vimechanganyika vizuri kabisa. Utachukua chekecheke lako na kuweka unga vikombe vitatu. Huu ni unga wa ngano. Vikombe vitatu vile vyenye ujazo wa robo lita vitakupa grams 375. Tafadhali kuwa makini sana na vipimo ili pishi lako liweze kutoka vizuri. Kisha utaongeza chumvi nusu kijiko cha chai na kuanza kuvichanganya. Na utahakikisha unachanganya mpaka upate kile kidonge, kiunga ambacho kimekaa katika kibonge. Utachanganya kwa kutumia mkono au kama una kichanganyio kingine chochote kile ulichonacho unaweza ukaendelea kuchanganya. Tafadhali kama umekwisha subscribe, usisahau kubonyeza notification bell ili kuweza kupata taarifa kila tunapoposti video, usije ukapitwa na chochote. Na kama bado hujatufuatilia kwenye pages zetu za Facebook na Instagram, unatupata kwa jina la BelsFarmkitchen. Kisha utakata donge lako kipisi kidogo, kipande kidogo cha donge lako, utakiweka katika chombo kingine na kuongeza kokoa. Hapo utaongeza kokoa, unga wa kokoa kijiko kimoja au vijiko viwili kutokana na jinsi ambavyo utapendelea wewe. Utaongeza na maji kijiko kimoja ili iweze kukusaidia katika kuchanganya donge likolee kwa haraka hiyo kokoa. Utaongeza mafuta kijiko kimoja na kufunika na kukoroga. Hayo mafuta unaweka ili yaendelee kuupa unga wako unyevunyevu. Na kwenye ule unga wetu wa awali ambao tulikata kidogo, utaongeza vijiko viwili kwa sababu ni mwingi zaidi. Kwa hiyo utaongeza vijiko viwili vya chakula, haya ni mafuta ya kupikia. Kisha utasokota kwenye yale mafuta ili iendelee kupata unyevu. Utafunika vidonge vyako na kuacha baada ya dakika 60 au mpaka uone umeongezeka mara mbili. Kama hapo umeona umeongezeka, donge letu lile lenye kokoa limeongezeka, lakini na lile lingine yote yameongezeka. Utatoa hewa ambayo ilijikusanya wakati wa kuumuka, kisha utaweka kwenye kibao chako kwa ajili ya hatua nyingine. Tafadhali usisahau kushare video hii na ndugu jamaa na marafiki, inatusaidia sana kwa channel yetu kukua na inatutia sana moyo. Kwa hiyo kwa donge lako ambalo umeliweka kwenye kibao utakata vipisi 8 na utabakiza kipisi kidogo kabisa unakiona nimekiacha kwa mwisho, kina kazi yake huko mbeleni. Kwa vile vidonge 8 ambavyo ulivikata vya ukubwa sawa, utavisokota katika misokoto ya viduara. Kwa hiyo utapata viduara vidogo vidogo, viduara 8. Umeona kidonge kilichobakia kidogo kiko kwa pembeni. Utavisawazisha vile vidonge vyako kisha utaweka vichocolate vipisi viwili, ingawa sio lazima sana pisi mbili. Unaweza ukaamua ukaweka chocolate kipisi kimoja. Kisha utaufunga na kusokota. Utachukua hivyo hivyo utafanya kwa chocolate tu, au kama una kitu cha ziada unaweza ukatumia hazelnut cream au Nutella. Ukachota kijiko kimoja cha chai ukaweka katikati ya donge lako na kusokota. Kwa hiyo hapo ni juu yako. Unaweza ukatumia chocolate kama unayo au unapendelea zaidi, au Nutella au chochote ulichonacho. Kisha utachukua lile donge letu lingine ambalo lilikuwa lina kokoa na kuliweka kwenye kibao chako huku ukiendelea kulisukuma. Hapo utasukuma mpaka uhakikishe umepata layer nyembamba nzuri.
Tafadhali tusaidie channel yetu kukua kwa kulike video hii na video zetu nyingine, lakini vile vile kwa kusubscribe ni ya muhimu sana jamani, sana sana sana. Lakini usisahau kucomment kwa chochote au kuweka emoji kwa chochote, inatutia moyo na inatusaidia sana kwa channel kukua. Baada ya kusukuma donge lako ukaliona limekuwa jembamba vizuri, utachukua kisu chako na kukata katika mikato ya vya wembamba wembamba kama vikamba kamba. Na utakata vimikato ambavyo vitatosha kwenye kusokota madonge yako yote 8. Utachukua donge lako, kisha utachukua kikamba chako kimoja na kuanza kusokota. Na utasokota kutokana na kona ambayo unaweza kuanzia. Unaweza kuamua kuanzia chini, ukaanzia juu, ukaanzia kwenye engo yoyote, lakini unasokota ukihakikisha unaanza kwenye engo moja kama hapo unavyoona, unapita katikati kuelekea kwenye pale ulipoanzia. Kisha unageuza, unaanza tena upande mwingine ambao umeona haujapata hiyo strip, unapitisha tena katikati kuelekea pale ulipoanzia. Na utafanya hivyo hivyo kwa vidonge vyote. Unachukua donge lako kama unavyoona tena, unaanza hapa, nimeanzia kwa chini, unashikilia kwa kidole cha mkono huu mwingine, kisha unapitisha katikati, maungo yako yote yanatakiwa yapite katikati. Kisha unarudi tena pale pale chini, unaanza kwa kukatiza kuingia katikati kwingine. Unachukua kikamba chako tena, unaanza kwa upande ambao hauna, unaona ni kwenye engo, kwa hiyo napitisha katikati, naunga na engo nyingine, kisha naanza tena kule kule chini, napitisha kwenye uwazi huo uliobakia, na kuwa nimekamilisha katika miduara hiyo. Tafadhali usisahau kulike, kushare video hii na ndugu jamaa na marafiki, ili na wao waweze kupata pishi hili. Inafurahisha, ni inaonyesha upendo, lakini vile vile inasupport sana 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 kazi yetu. Ukiangalia pishi hili ni lizuri, linavutia na ni pishi rahisi ambalo kila mtu anaweza kalifanya nyumbani kwake. Utachukua baking tin yako, sufuria yako, chochote ulichonacho cha kuokea, kisha utakipaka mafuta na kunyunyiza unga ili kusaidia mkate wako using'ang'anie, na kisha utapangilia vizuri vidonge vyako vyote. Utapangilia uhakikishe vidonge vimekaa katika muonekano mzuri. Na hapa nimetumia la round, ila unaweza kutumia la shape yoyote ulionalo. Ukiangalia vinavutia, utachomeka kidole chako katikati ili kutengeneza vinafasi kama vishimo vidogo vidogo. Na kile kidonge chetu cheupe kilichobaki pembeni ulichoona wakati nakata, ndo hicho unakikata vipisi vidogo vidogo kuviweka katikati ili kuvipa kama kaua au muonekano mzuri. Unadhani unaona inavutia. Kisha utachukua maziwa ya vuguvugu kama wastani wa vijiko vitatu vinne na kunyunyiza juu ya vidonge vyako. Kwa hiyo utavinyunyiza uhakikishe vidonge vyako vyote vimepata maziwa hayo. Utafunika na kuacha baada ya dakika 60 au mpaka uone umeumuka mara mbili. Unaweza kuweka sehemu yenye joto ili kusaidia kuumuka haraka zaidi. Inapendeza jamani, usisahau kulike video hii, ni muhimu sana kwetu. Utachukua maziwa yako mengine ya vuguvugu, kisha utaanza kubrush juu ya kupaka juu ya mkate wako, kuupa unyevunyevu, kuupa harufu nzuri, lakini kuupa rangi nzuri baada ya kuoka ili iwe na rangi nzuri. Kwa hiyo utabrush kwa kutumia maziwa yako na kubeki kwa dakika 25 mpaka 30 kwa nyuzi joto 180 za centigrade au 350 za Fahrenheit. Ukiangalia mkate wako umeiva vizuri na una rangi nzuri, haujaungua. Tafadhali usisahau kulike video hii. Utaubrush juu kwa kutumia Blue Band au butter nyingine yote ulionayo, aina yote ulionayo, ili kuupa ung'avu na uweze kung'aa vizuri. Ukiangalia mkate wako ni mlaini, umeiva vizuri. Huo ni mkate mtamu sana, una ladha nzuri, yani ladha yake ni nzuri nzuri sana. Chocolate yako unaiona kwa ndani imeshayeyuka vizuri kwa ajili ya lile joto. Mkate wako umechambuka vizuri, kwa kweli una muonekano mzuri sana. Na ukiangalia ni pishi rahisi sana, yani ni pishi rahisi ambalo kila mtu anaweza akalifanya. Tafadhali usiache kujaribu, jaribu, lakini ukishajaribu utuachie comment yako kwenye sehemu ya comment. Vile vile usisahau kusubscribe ili usipitwe na lolote, kwa sababu video tunaposti mpya kila wiki. Na usisahau kushare na ndugu jamaa video hii. Na kama bado hujaangalia video yetu nyingine ya namna ya kutengeneza mkate mwingine wa chocolate ambao unatumia maji ya baridi, vitu vya baridi. Tafadhali unaweza kuangalia video hii kwa kubonyeza video inayoonekana hapo chini upande wako wa kushoto, video ya chini upande wako wa kushoto. Ni pishi zuri, pishi rahisi, pishi tamu na uhakika kila mmoja atalifurahia.